Wanawake, wanawake, wanawake mahali popote mlipo duniani, wanawake mahali popote mliko duniani. Kuna kitu ningewaomba wanawake, ningewaomba saa zingine muwe mnatuhurumia sisi wanaume, muwe mnatuhurumia wanaume, muwe mnahurumia wanaume. Na ni kweli huwa mnahurumia, lakini wakati mwingine muwe mnaangalia jitihada zenu za uhusiano wenu na wanaume. Maana mambo mengine mwanaume anafanya, afanye kwa kuwa ati yeye, ati pengine anakudharau ama anakufanya nini, hapana. Anafanya kwa sababu wewe mwenyewe, wakati yeye mwanaume aliumbwa, na ili mnafaa mligundue, mwanaume alipoumbwa, kitu chenye alipatiwa na Mungu mkononi, kitu chenye alipewa na Mungu mkononi peke yake ni mwanamke. Mwanamke ndio kitu mwanaume alipewa na Mungu. Hapo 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 alipewa na Mungu mkononi. Hakuna kitu kingine. Ndio maana unaona mwanaume akipata pesa anafikiria tu mwanamke. Kwa hivyo saa zingine msije mkamlaumu mwanaume sana. Hii ni iko ndani ya uumbaji. Manake mwanamke ndio kitu chenye Mungu alimpa mwanaume kabisa, akamwambia huyu ndio msaidizi. Kulikuwa na wanyama wengine, kulikuwa na ng'ombe, kulikuwa na punda, kulikuwa na wanyama wote, lakini Mungu akaona hawa hawatoshi na akaumba mwanamke akamkabidhi mwanaume kutoka kwa ubavu wake. Akamkabidhi nani? Akamkabidhi mwanaume. Kwa hivyo wakati tunapofeli saa zingine, ama wakati tunaona tunaenda pengine huku na huku, muwe saa zingine mnakumbuka hayo. Si kana kwamba ni kitu chenye kiko kwa damu zetu. Hiyo kitu iko kwa damu za wanaume, wanawake.